Kabla nisome maandiko matakatifu asubuhi ya leo, nataka kuwatangazia kasi ya damu ya Yesu. Nataka kuwatangazia kasi ya msalaba. Nataka kuwatangazia nguvu za maombi, kwa sababu kuna nguvu nyingi sana katika maombi. Kuna nguvu nyingi sana wakati ambapo unaomba. Kuna nguvu nyingi sana wakati ambapo unasali. Katika maombi unafunguliwa kutoka kwa minyororo ambazo umefungwa na ibilisi shetani. Katika maombi unafunja nguvu zote na ngome za waganga na wachawi. Katika maombi biashara yako inafunguliwa na unafanya biashara ukiendelea mbele. Katika maombi unaendelea katika maisha ukipanda juu zaidi na zaidi. Katika maombi unaweza kushinda nguvu za wachawi. Haleluya! Siku ya leo ninakuambia siri ambayo iko katika maombi. Ninakuambia nguvu za maombi. Ninakuambia nguvu ya damu ya Yesu. Ninakuambia kazi ya msalaba. Haleluya! Kwa sababu Yesu hakuenda msalabani tu bure. Yesu hakuenda msalabani tu akifanya mchezo. Alienda msalabani ili sisi tupate amani kupitia damu yake, ili sisi tupate nguvu kupitia msalaba wa Yesu, ili sisi tuweze kushinda majaribio kupitia damu ya Yesu. Unapokuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, tazama unashinda vita mingi ambazo umetegewa. Wewe unapigana kiroho, unashinda kila ngome za shetani, unabomoa nguvu za shetani ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo jifundishe kuomba. Mchana omba, usiku omba, ukiamka asubuhi omba, tafuta uso wa Bwana. Mchana omba, jioni omba. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna nguvu nyingi sana katika maombi. Unapoomba, Mungu anakufungulia mlango ya kupata school fee, ya kulipia watoto wako shule. Unapoomba, Mungu anakufungulia milango za kazi. Unapoomba, Mungu anakufungulia njia zako zote, kila kitu inakuwa rahisi kwako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usisahau kuomba katika maisha yako, maana maombi ndio ngao ya Mkristo, maana maombi ndio silaha kubwa ya Mkristo. Hauwezi kusema wewe ni Mkristo na hauombi. Lazima udumu katika maombi na maombezi. Lazima ukuwe mama muombezi wa kuombea watoto wako. Lazima ukuwe baba muombezi. Lazima ukuwe kijana muombezi unayesimama katika pengo na kuomba na kubomoa misingi zote, ngome za ibilisi shetani. Utashinda shetani tu katika maombi, utashinda ibilisi tu katika maombi, utashinda nguvu za waganga na wachawi kupitia maombi na kupitia msalaba wa Yesu, kupitia unapotafuta nguvu za Yesu, unapotafuta uso wa Yesu, kwa sababu hautashinda mambo ya ulimwengu huu bila maombi, bila kumuita Yesu. Inagharimu maombi, inagharimu nguvu za Yesu. Siku ya leo jifunze kuomba na udumu katika maombi siku zote. Praise our Lord Jesus Christ. This morning I'm going to read the word of God from the book of Psalms, Psalms chapter 23 verses 1 up to verses 3. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. The Bible says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Verses 2 says, "He makes me to lie down in green pasture. He leads me beside the still waters." Verses 3 says, "He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake." Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. And that is the word of the day. May our Lord Jesus Christ bless you, our Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuabudu kidogo, alafu tusome maandiko matakatifu ya siku ya leo, maana tunataka kumjua Mungu zaidi na zaidi, tunataka kujua neno la Mungu zaidi na zaidi, tunataka kwenda mbele za Mungu zaidi na zaidi, na hakuna venye utamjua Mungu kama haujasoma neno. Hakuna vile utakuwa na imani bila kusoma maandiko matakatifu. Hakuna vile utatembea kwa uhaki na utakatifu bila kusoma neno la Mungu, na hakuna vile utaingia ufalme wa mbinguni bila kusoma neno takatifu la Mungu.
Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama uko mahali pale unaniangalia na uko na ile tamanio ya kumjua Mungu zaidi na zaidi, unataka kumfahamu zaidi na zaidi, unataka kujua Yesu ni nani, ni vyema kusoma neno takatifu la Mungu, ni vyema kusoma andiko takatifu la Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kusoma maandiko takatifu, lakini nataka tuabudu kidogo ili tuweze kusoma hayo maandiko, tumuelewe Yesu zaidi na zaidi.
Na siku ya leo maandiko matakatifu yanatoka katika kitabu cha First Corinthians, Wakorintho wa kwanza, mlango wake ni wa 7, mstari ni wa kwanza mpaka mstari wa 9. Mpaka mstari wa 9. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii inaendea wanandoa wote na inaendea wale ambaye hawajaoa wala kuolewa. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii inaenda kutufunza jinsi ya kutunza mili zetu, ama kutunza ndoa zetu, ama kutembea katika uhaki na utakatifu, ama kutembea katika kumheshimu Mungu, ama kutembea na kuheshimu ndoa yako kama mwanandoa. Haleluya! Nitasoma maandiko mstari wa kwanza. Kabla nisome maandiko matakatifu asubuhi ya leo, nataka kuwatangazia kasi ya damu ya Yesu. Nataka kuwatangazia kasi ya msalaba. Nataka kuwatangazia nguvu za maombi, kwa sababu kuna nguvu nyingi sana katika maombi. Kuna nguvu nyingi sana wakati ambapo unaomba. Kuna nguvu nyingi sana wakati ambapo unasali. Katika maombi unafunguliwa kutoka kwa minyororo ambazo umefungwa na ibilisi shetani. Katika maombi unafunja nguvu zote na ngome za waganga na wachawi. Katika maombi biashara yako inafunguliwa na unafanya biashara ukiendelea mbele. Katika maombi unaendelea katika maisha ukipanda juu zaidi na zaidi. Katika maombi unaweza kushinda nguvu za wachawi. Haleluya! Siku ya leo ninakuambia siri ambayo iko katika maombi. Ninakuambia nguvu za maombi. Ninakuambia nguvu ya damu ya Yesu. Ninakuambia kazi ya msalaba. Haleluya! Kwa sababu Yesu hakuenda msalabani tu bure. Yesu hakuenda msalabani tu akifanya mchezo. Alienda msalabani ili sisi tupate amani kupitia damu yake, ili sisi tupate nguvu kupitia msalaba wa Yesu, ili sisi tuweze kushinda majaribio kupitia damu ya Yesu. Unapokuwa katika maombi ya kufunga na kuomba, tazama unashinda vita mingi ambazo umetegewa. Wewe unapigana kiroho, unashinda kila ngome za shetani, unabomoa nguvu za shetani ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo jifundishe kuomba. Mchana omba, usiku omba, ukiamka asubuhi omba, tafuta uso wa Bwana. Mchana omba, jioni omba. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna nguvu nyingi sana katika maombi. Unapoomba Mungu anakufungulia mlango ya kupata school fee, ya kulipia watoto wako shule. Unapoomba Mungu anakufungulia milango za kazi. Unapoomba Mungu anakufungulia njia zako zote, kila kitu inakuwa rahisi kwako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usisahau kuomba katika maisha yako, maana maombi ndiyo ngao ya Mkristo, maana maombi ndiyo silaha kubwa ya Mkristo. Hauwezi kusema wewe ni Mkristo na hauombi. Lazima udumu katika maombi na maombezi. Lazima ukuwe mama muombezi wa kuombea watoto wako. Lazima ukuwe baba muombezi. Lazima ukuwe kijana muombezi unayesimama katika pengo na kuomba na kubomoa misingi zote, ngome za ibilisi shetani. Utashinda shetani tu katika maombi, utashinda ibilisi tu katika maombi, utashinda nguvu za waganga na wachawi kupitia maombi na kupitia msalaba wa Yesu, kupitia unapotafuta nguvu za Yesu, unapotafuta uso wa Yesu, kwa sababu hautashinda mambo ya ulimwengu huu bila maombi, bila kumuita Yesu. Inagharimu maombi, inagharimu nguvu za Yesu. Siku ya leo jifunze kuomba na udumu katika maombi siku zote.